Wamelia, hawataki kwenda kotini. Wewe chunguza hiyo. Watu wa FKE tulipata nyongeza ya 5% last year. Waziri akatutangazia yuko hapa 5% wage increase. Wakafanya lobbying 9 months haijatangazwa, haijagazetiwa. January imekuwa gazetted 5%. What they wanted, walikuwa wanataka wachelewe kufika leo, waambie waziri usiongeza hawa pesa ile ya last year, wewe gazeti hiyo. Na hasira ya Mama Jacqueline, who is my twin sister, ni ya kwamba sisi tulipata gazettement ya minimum wage in January, na tukasema mambo ya housing we want to enter into dialogue. Na sheria ya negotiation inasema you cannot negotiate with your employer under duress. Tukatoka kotini to negotiate na tukapropose, president iko na hiyo barua, kila mtu iko na hiyo. Tunataka 15% general wage increase. Wewe ukipata 15 kwa mia, Uhuru akitaka kutoa ya nyumba 1.5% is free. Na 1972, let me tell you, in 1972 Asiri and Kirigwa, you can check, President Kenyatta announced 10% general wage increase to everybody and 10% watu waajiriwe in parastatals and every company to reduce unemployment. Saa hii Safaricom wanatangaza biashara, Airtel, kampuni nyingi, BAT, James Finlay, Eastern Produce, Unilever, they want to see maximization of profit without employing, turning jobs into casualization. Waziri, sio kazi yetu, sio kazi ya unions kutetea hawa. It is not our work. Hii ni kazi ya serikali. It is not us. Government must come out and protect workers and create jobs. Sisi lazima tupate general wage increase, no minimum wage. Hata mimi mniongeze 15%. I talk for you. Naongea kwa niaba yenu, mniongeze mshahara nyinyi. Shenzi sana.